Watazwa faini ya shilingi milioni 2 katika sheria inayopendekezwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Amos Kimunya. Mtu yote anayetumia mtandao wa kijamii kuwarai watoto kujitosa katika ukahaba, utumizi wa dawa za kulevya kupitia ukandamizi au uonevu, unyanyasaji, udadisi na kuwahonga watoto mitandaoni atafungwa gerezani kwa miaka 10. Ni taarifa iliyoandaliwa na Irene Mwangi.
Mswada wa sheria ya watoto unaungwa mkono na serikali unakusudia kuongeza kuwalinda watoto kutoka kwa wanyanyasaji mitandaoni ambao wanatafuta kuingiza watoto katika uhalifu wa mtandaoni ambao ni pamoja na uonevu, kuwanyanyasa na kuwashawishi. Sheria hiyo inayopendekezwa na kudhaminiwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Amos Kimunya inaongeza zaidi uwajibikaji kwa wazazi na walezi kwa kuifanya iwe jinai kwao kuruhusu simu zao za rununu na kompyuta zitumike kuwaweka watoto kwenye hatari ya kudhulumiwa mitandaoni. Mswada huo unajiri wakati wasiwasi zidi kuongezeka kwa watoto wengi kutumia mitandao ya kijamii kama Facebook na Instagram ambayo imewafanya watoto kudhulumiwa. Kuongezeka kwa idadi ya watu wanaofanya kazi kutoka nyumbani na kufungwa kwa shule baada ya kuchipuka kwa virusi vya korona mwezi Machi mwaka jana kumechangia watoto kujitosa kwenye mitandao ya kijamii. Mswada huo umewasilishwa bungeni na utajadiliwa wakati bunge litaanza tena vikao vyake baada ya mwezi huu. Ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI na wakfu wa Internet Watch mwaka jana walizindua tovuti inayolenga wanyanyasaji na wanaodhulumu watoto kwenye mitandao ya kijamii na inayotambua dhulma na unyanyasaji wa watoto mitandaoni. Mswada huu unawezesha wasimamizi wa sheria kupokea habari juu ya unyanyasaji wa kingono wa watoto mitandaoni mara tu zinapochapishwa, ikiruhusu hatua za haraka za kisheria. Wakfu wa Internet Watch umeyataka mataifa yote duniani kuondoa kurasa zote mitandaoni zinazoonyesha unyanyasaji wa kijinsia wa watoto ili kuondoa hatari ya usalama kwa watoto.
Mtazamaji, nitakuwa nazisoma rafa zenu hapa nikiwa naye Sally.